Chako vizuri, mlilie Bwana, funga tumbo, swaumu isikusumbue. Wazee, usikubali robo ipite hujaitisha siku ya mfungo hapa kanisani. Ikiwezekana fanya mfungo wa kukesha. Ukiona inapendeza niite pia katika huo mfungo, tuje tumlilie Bwana hapa ili aweze kutufungua tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usio wakati wa kuona matukio yanayotokea. Sisi tulio wana wa mfalme tunaendelea kukaa. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutafuta mbinu na hatuwezi kuzipata. Yesu mwenyewe alikuwa akifanya kazi kutwa nzima. Kwa sababu Mungu anapoona watu wanatenda dhambi, analeta hukumu, anapoleta hukumu ili watu washtuke, lakini bado watu hawashtuki. Anasema mmewahi kuona korona? Endelea. Hivi katika siku za baba zenu mliwahi kusikia kitu kinaitwa korona? Mliwahi kusikia kitu kinaitwa nzige? Mliwahi kuyaona haya? Tuseme tu ukweli. Yale ambayo tunutu wamekula wakashiba. Mzee Sianga, wamekula wakashiba. Angalau unasema sasa natumaini kidogo hapo wameshiba wataachia. Unaona kundi kubwa la nzige linakuja nalo linafanya nini? Endelea msomaji.
Na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare.
Nzige wamekula wakashiba. Baada ya kushiba wanawachia kina nani?
Parare.
Parare. Ehe.
Na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Hawa parare nao kilichosazwa kimeliwa na nini?
Madumadu.
Madumadu. Unaweza ukakaa. Yaani ngoja nikwambie, unaweza ukasema korona imeenda, linakuja lingine hapo nyuma. Ndio maana ya Yoeli. Kama hatutafikia mahali tukatubu dhambi zetu, tukakaa katika mkao ambao tunamlilia Mungu, usije ukasema tumepona na korona. Korona ni nzige tu, korona ni tunutu tu, lipo lingine linakuja hapo nyuma, na kikisazwa kama watu wameeleza vizuri. Wakati Yoeli anaandika kitabu hiki, tofauti kabisa na manabii wengine. Alipoitwa sasa akapewa hili neno, akiwa katika mashamba, alikuwa anaangalia mashamba yaliyokuwa yamestawi, akaona nzige wameshuka, akaona wadudu wanaoitwa tunutu wameshuka, akaona wadudu wanaoitwa madumadu wameshuka. Na hao wadudu walipokuwa wanashuka, anasema walikuwa wanakula kama jeshi linavyokuwa linakula. Tumaini sasa, kuhani atatoa chakula wapi? Ndio maana anatoa hicho kilio hapo. Wakati huko shambani tunutu wamekula, wakati huko shambani nzige wamekula. Yoeli akiwa katika hiyo hali anapata shida akiwa shambani, japo hawaonyeshi tukio hili lilitokea wakati gani. Kuna baadhi ya wanahistoria wanasema huenda ilikuwa mwaka 835 hadi 830 wakati wa utawala wa kijana Joash. Lakini kuna wengine wanasema huenda ni wakati Waisraeli walipotoka utumwani wanarudi, kwa sababu tarehe haionyeshi. Lakini kilichoonyeshwa katika somo hili ni kitu ambacho kilitokea katika udhahiri wake. Yoeli alipokuwa amekaa katika mashamba, akaona nzige wanakuja kama giza. Ukisoma Yoeli sura ya 2, anasema walikuwa ni giza mpaka walifunika jua. Alafu wakati anaendelea kuona nzige wanakula, kilichofuata anaona wengine wanaitwa tunutu nao wanakuja wanakula. Alipoona tunutu wanakula, anaona kundi lingine la aina nyingine ya wadudu wanaitwa madumadu nao wanakuja wanakula. Alipokuwa anaangalia makundi wadudu hawa walikuja na kila mmoja anashambulia aina fulani ya zao, na kadiri walivyokuwa wanashambulia hayo mazao, mwisho alivyoliona lile jeshi. Ndio maana ukisoma upande wa pili katika Yoeli sura ya 2, anasema wanapanda ukuta kama jeshi. Wamemaliza kula hivyo vya shambani, sasa wanaanza kupanda ukuta. Ilikuwa ukiangalia ukuta kama huu hapa hivi, unaona giza, kwa sababu ni wadudu wametapakaa ukutani. Huko shambani wameshamaliza, wanaanza kula mpaka yale majani makavu. Yoeli alipoona kitu hiki akiwa shambani, Bwana akamletea mafunuo, akamwambia Yoeli, ni kwa sababu ya dhambi za wana wa Israeli, ni kwa sababu ya wana wa Israeli kutotimiza majukumu yao, ni kwa sababu ya wana wa Israeli kudharau mambo ambayo nimewaelekeza kufanya.
Ndio maana nimeruhusu tatizo hili litokee. Na ndio maana Yoeli anajaribu kuangalia sasa, anaona hakuna amani kwa mfalme, hakuna amani kwa raia wa kawaida, ila pakwenda kulilia ni makuhani waondoke waende katika hekalu walie na kuomboleza. Wanapokuwa wanalia na kuomboleza, ili Mungu aweze kunusuru nchi. Na hiyo ndio unaisoma katika Yoeli sura ya kwanza. Pastor, naomba nisomee aya ya kwanza. Yoeli anapokuwa anaangalia hivi, anawauliza wazee, eti wazee ninyi ambao mmeishi siku nyingi, mlishawahi kuona mambo kama haya toka mlipozaliwa? Wanasema hapana. Mlishawahi kuona mambo yakitokea namna hii? Wanasema hapana. Mchungaji, nisomee.
Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza inasema, neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli.
Ndiyo. Ehe.
Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
Ehe. Naam.
Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu
Naam. Hivi kweli katika siku zenu toka ulipokuwa kijana, mtoto, umekuwa, uliona kitu kinaitwa korona? Kilionekana? Uliwahi kuona? Kwa sababu Mungu anapoona watu wanatenda dhambi, analeta hukumu, anapoleta hukumu ili watu washtuke, lakini bado watu hawashtuki. Anasema mmewahi kuona korona? Endelea.
au katika siku za baba zenu?
Hivi katika siku za baba zenu mliwahi kusikia kitu kinaitwa korona? Mliwahi kusikia kitu kinaitwa nzige? Tuseme tu ukweli, zaidi ya wale waliozaliwa miaka ya 70 na 71, 72 kwenda huko, mliwahi kuona nzige? Ehe.
Waarifuni watoto wenu habari yake,
Anasema waarifuni hawa watoto, na ndio maana anasema wakati huu jamani, mkisikia watoto wanahitajika, acha kumkumbatia huko nyumbani. Waarifuni, endelea.
watoto wenu wakawaambie watoto wao,
Na hawa watoto pia watakapofanikiwa kuzaa, wakawaambie watoto wao, kwa sababu hawajawahi kuona ugonjwa unakuja, watu wanavaa vitambaa usoni. Hawajawahi kuona ugonjwa unakuja, watu wanatembea na pombe kunawa mikono badala ya kunawa kwa maji. Hawajawahi kuona, ila imetokea. Sasa hawa watoto nao wanaona vituko. Mimi naona kituko kwa sababu nilikuwa sijawahi kusikia habari ya korona, nilikuwa sijui kwamba kuna ugonjwa. Nilikuwa najua wanaovaa vitambaa ni wale ambao wanapulizia madawa ya sumu shambani. Nilikuwa naona watu wanavyoenda kuvaa vitambaa labda ni wale walioko mahospitalini wanaofanya upasuaji. Vitambaa vinasambaa katika nchi mpaka vinauzwa kimoja 1000. Tulianza kununua 3000. Mliwahi kuyaona haya? Ni wakati wa sisi ambao ni makuhani kumlilia Mungu. Endelea.
na watoto wao wakakiambie kizazi kingine.
Na watoto wao wakiambie kizazi kinachofuata.
Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige,
Anasema hivi, yale ambayo tunutu wamekula wakashiba. Mzee Sianga, wamekula wakashiba. Angalau unasema sasa natumaini kidogo hapo wameshiba wataachia. Unaona kundi kubwa la nzige linakuja nalo linafanya nini? Endelea msomaji.
na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare.
Nzige wamekula wakashiba. Baada ya kushiba wanawachia kina nani?
Parare.
Parare. Ehe.
Na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Hawa parare nao kilichosazwa kimeliwa na nini?
Madumadu.
Madumadu. Unaweza ukakaa. Yaani ngoja nikwambie, unaweza ukasema korona imeenda, linakuja lingine hapo nyuma. Ndio maana ya Yoeli. Kama hatutafikia mahali tukatubu dhambi zetu, tukakaa katika mkao ambao tunamlilia Mungu, usije ukasema tumepona na korona. Korona ni nzige tu, korona ni tunutu tu, lipo lingine linakuja hapo nyuma, na kikisazwa kama watu hawajashtuka, lipo lingine linakuja hapo nyuma, na kikisazwa watu hawajashtuka, lipo lingine linakuja hapo nyuma, mpaka mwisho tunapoteza matumaini sisi tulio makuhani, sisi tunaotegemewa kuitegemeza nchi tunapoteza. Na kumbuka, Yoeli aliona chakula kinatafunwa ambacho ni chakula cha kawaida kama viazi na mahindi. Lakini wewe leo, kwa sababu tunasafiri kiroho, chakula kizuri cha neno la Mungu kinatafunwa. Naam, kimetafunwa mpaka ndani ya kanisa. Tumeiga mambo mengi yameingia ndani ya kanisa, na tumeviingiza na tumevikubali.
Neno la Mungu ambalo lilikuwa piwa kabisa enzi tunapokea imani limeshaingiliwa na kuchakachuliwa. Alafu tunaona Mungu anaangalia watu wake wanalishwa chakula ambacho sio sahihi, wanakufa katika njaa ya kiroho, na hivyo anaacha tu. Sisi tulio makuhani tunaangalia tu dunia inavyoangamia, si katika chakula cha uhai wa tumbo, kwa sababu tumbo litatoweshwa. Na ndio maana anapokuja kuingia Yoeli sasa katika sehemu ya mwisho, ukisoma fungu la pili, sura ya pili fungu la 13 na kuendelea, Yoeli sasa anasema kwa kuwa mmejua, rarueni mioyo yenu. Hebu nisomee.
Yoeli sura ya pili na ule mstari wa 13 inasema, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
Naam. Ndiyo. Ni muda wa kumlilia Mungu sasa. Tuache yale yote ya nyuma. Ujumbe wa leo unapokuja na wewe ufike mahali uanze kutengeneza maisha yako. Endelea.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu, Kwa maana yeye ndiye mwenye neema.
Mumrudie Bwana Mungu wenu. Yeye ndiye mwenye neema, anaweza akatuhurumia.
Amejaa huruma, Si mwepesi wa hasira, Ni mwingi wa rehema.
Amejaa huruma. Hana hasira Mungu wetu. Ndiyo.
Naye hugairi mabaya.
Endelea.
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka?
Ni nani anayejua kwamba Mungu atarudi na kugeuka na kutuondolea mabaya haya ili tuweze kupata muda wa kuhubiri neno lake? Ehe.
Na kutuachia baraka nyuma yake.
Na kutuachia baraka.
Naam.
Naam.
Sadaka ya unga.
Ndiyo.
Na sadaka ya kinywaji.
Naam.
Kwa Bwana Mungu wenu.
Naam, naam.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni.
Piga tarumbeta.
Takaseni saumu.
Takasa swaumu, nenda katika mfungo.
Kusanyeni kusanyiko kuu.
Kusanyeni kusanyiko kuu.
Kusanyeni watu.
Wakusanye watu wote wa Mamsera.
Litakaseni kusanyiko.
Litakaseni kusanyiko.
Kusanyeni wazee.
Wazee wasikae nyumbani.
Kusanyeni watoto.
Watoto msiwaache.
Na hao wanyonyao maziwa.
Hata vinavyonyonya usikae nyumbani kwa kisingizio cha kunyonyesha.
Bwana harusi na atoke chumbani mwake.
Hawa hapa nao watoke.
Na bibi harusi katika hema yake.
Hakuna cha hema bibi harusi, wote watoke kwa sababu Makuhani nao Ndio.
Hao makuhani. wahudumu wa Bwana. Na walie kati ya patakatifu
walie katika patakatifu pa Bwana na madhabahu.
Na waseme, Waachilie watu wako, ee Bwana.
Naam. Waachilie watu wako, ee Bwana.
Wala usiutoe urithi wako upate aibu.
Haleluya.
Hata mataifa watawale juu yao.
Kwa nini watu wadharau?
Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao?
Haleluya. Asikiliza, kuna wakati kuna watu hapa tunatangaza, jamani, tuko kwenye maombi, afu unaona maombi ni ya kiongozi wa vijana. Hili alikuleta amani. Ukishuka hapo nyuma, Mungu analeta majibu, na ndio anasema wale wote waliotoka pamoja na watoto wao, pamoja na wanaonyonya, pamoja na wazee, hao ndio nitakao wafanya kuwa watu wangu. Na anasema katika siku za mwisho sasa, watakaponililia na kuomba, nitawapa maono, nitawapa mafunuo, wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya makuhani kulia, ni baada ya kutoka. Ni nini kinachokupa ujasiri kufikiri tu kanisani kuna waombaji alafu wewe unabaki? Na hii kitu ni serious sana. Ndio maana unapokumbuka wakati wa upatanisho ulivyokuwa unafanyika, makuhani walivyokuwa wakipatanisha, wakati kuhani mkuu anapatanisha watu, wale wote ambao hawakuhudhuria kwenye upatanisho walisakwa na kuuawa kwa sababu hawakupitia katika zoezi la utakaso. Ninyi nyote ni mashahidi. Ukiona idara haziendi kwa kanisa la Mamsera, ukiona kwamba unawaita watu wa idara hawaendi katika kanisa la Mamsera, ukiona unachangisha michango haiendi katika kanisa la Mamsera, kuna mahali ambapo pamebanwa, na hivyo sasa ni wakati wa kuja kulia. Makuhani walie katikati ya madhabahu, lakini wanapolia katikati ya madhabahu, wazee wakusanyike, watoto wakusanyike, wanaonyonya wakusanyike, wamlilie Bwana katika usiku huo, na Bwana anasema atagairi na kurejea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoeli tumekuwa tunakitumia tofauti na maudhui yake yalivyo. Tunafikiri tu kwamba siku za mwisho wataota ndoto. Huwezi ukaota ndoto wakati mzee anapotangaza kwamba tuko katika mfungo. Huwezi ukaota ndoto wakati ambapo mkuu wa maombi wa kanisa anaposema jamani, twendeni tukaombe, twendeni tukamlilie Bwana, alafu wewe haupo katika hiyo hali. Wataoteshwa ndoto Wataona maono, wale watu ambao wako serious katika hayo maombi, lakini wengine watakuwa wamebaki, ili kwamba kanisa la Mungu liweze kusimama imara. Nabii Yoeli anasema wakati ambapo mapigo yanakuja, korona inakuja, kuna wakati ambapo tumepita katika karne na karne, dunia imepita katika changamoto. Hakuna siku niliwahi kusikia tangazo la nchi linasema kwamba watu wafunge siku ngapi. Lakini ilipokuja hii ambayo sasa ni tunutu tu, imegusa tu kidogo. Unajua iligusa tu kidogo. Ukitaka kujua hii tunutu imetugusa tu kidogo, tukamlilia Mungu, Mungu akaweka mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka mkono. Ukiangalia Australia sasa hivi magreda, I mean sio Australia, ukiangalia Brazil, greda ndio linachimba kama vile linatengeneza mfereji ukubwa wa kuweza kutangaza majeneza, alafu ninyi mnayapanga majeneza hivi kama kuni. Kaangalia Brazil kinachoendelea mpaka sasa, alafu unashindwa kuelewa kwamba hii nchi hapa, yale maombi ya siku ngapi? Yale maombi ya kanisa ya siku 100 yametutoa mahali, na tunaangalia kabisa wakati wengine wanaendelea kufyekwa, sisi tuko na amani, tunatembea, tunasalimiana, tunaendelea, na vifo vikitokea ni vya kawaida, sio vile ambavyo ni vya kutisha. Tunashindwa kuona mkono wa Mungu, na watu wa kudhihaki wanaendelea kudhihaki. Lakini niwaambie, kama rais wa nchi pamoja na kwamba amelala, asingefikia hatua ya kututoa katika hofu tuliyokuwa nayo na kutuweka katika matumaini, alafu akasema tumtangulize Mungu na kuomba katika siku 3, hali yetu ingekuwa mbaya sana. Lakini Mungu ametutoa pale. Sasa anasema tukisahau, korona itapita kama tunutu, litakuja jeshi la nzige. Si korona imeacha, imetuacha kidogo. Hilo nalo anasema kilichoachwa na tunutu, kilichosazwa kililiwa upande wa pili. Kile kingine nacho kikaliwa na wale waliosaza. Ni muda wa kumlilia Mungu. Tunamliliaje Mungu? Simama katika idara yako, simama katika nafasi yako ya kazi. Acha kulumbana katika uongozi. Shikeni, fanyeni kazi kama teamwork ili Bwana aweze kulinusuru kanisa. Kwa maana hiyo, hata kama ni fedha katika idara tutazipata, hata kama ni huko mashambani tutafanikiwa. Mwisho wa siku kanisa la Mungu litaenda wapi? Na usikubali kukata mwaka haujamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeisha. Ujumbe wa Yoeli sio tu kuota ndoto, sio tu kuona mafunuo. Watakaofikia hatua ya kupewa hiyo ni wale ambao wataona hitaji la kumlilia Mungu kwa sababu ya shida iliyoko duniani, na Mungu atakupa namna ya kwenda kufanya kazi kwake. Yoeli anasema huu ni wakati wa kumlilia Bwana. Anawaita makuhani, anawaita watu wote, anawaita watoto. Tangaza kilio, omboleza. Kwa hiyo tunavyoenda kuimba ule wimbo wa namba 78, tangaza kilio, omboleza, funga kiuno chako vizuri, mlilie Bwana, funga tumbo, swaumu isikusumbue. Wazee, usikubali robo ipite hujaitisha siku ya mfungo hapa kanisani. Ikiwezekana fanya mfungo wa kukesha. Ukiona inapendeza niite pia katika huo mfungo. Muite Pastor Baraka katika huo mfungo. Tuje tumlilie Bwana hapa ili aweze kutufungua, tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.